Sasa leo nimekuja kwa kazi moja ya kufunga haya mafunzo ya uokozi. Mnafahamu tarehe 6 mwezi huu wa 11 uliopita 2022 lilitokea janga baya sana kwenye mkoa wetu wa Kagera, kwenye wilaya ya Bukoba. Ndege aina ya Precision Air ilianguka kwenye maji ndani ya ziwa Victoria. Katika ajali ile watu 19 walipoteza maisha, lakini watu 24 waliokolewa, na ninyi ni mashahidi. Ndio yale matukio ya kina Majaliwa, Majaliwa, Majaliwa mvuvi, Majaliwa, hata mwingine sasa atakuja Majaliwa mwokozi. Ilitokea kwa sababu ya shughuli nzuri ambayo ninyi wavuvi mliifanya wakati wa kuokoa maisha ya wale 24 ambao mpaka leo wazima wanafanya kazi na wanaendelea kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Isingekuwa jitihada zenu wavuvi, maana yake nini? Tungepoteza hata wale 24. Kwenye ajali ya ndege dunia nzima, ninyi ni mashahidi. Ni wapi umesikia ndege imeanguka watu wakapona? Inawezekana tukio hili la watu 24 kupona baada ya kuanguka kwenye maji, rubani alikuwa shupavu, angeweza kuidondosha kwenye ardhi, ingeanguka ikapasuka na kulipuka. Manake mafuta ya ndege ni mepesi sana zaidi ya petroli. Lakini kitendo cha kudondoshea kwenye maji, maana yake ilisaidia kwa ajili ya kuokoa wengine. Sasa ninyi wavuvi ndio mlikuwa wa kwanza kufika pale na kuanza kazi ya uokozi. Na ndiyo maana sasa ilimpendeza sana baada ya kutafakari na kuona jitihada nzuri tulizofanya, Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alimwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia idara ya maafa kufanya na kupanga utaratibu wa haraka sana ili yatolewe mafunzo kwenu ninyi wavuvi. Inawezekana wengine wanajua kuogelea, wengine wanatumia vyombo, lakini wengi wenu mnapoingia kwenye maji kwa ajili ya uvuvi mnatembea bila vifaa vya kujikinga inapotokea dhoruba na jambo lingine. Na ndiyo maana akasema hapana, ni lazima tuongeze benki ya watu wenye mafunzo ya uokozi kwa kufanya mafunzo kwenye mkoa mzima wa Kagera kwa wavuvi ambao ni ninyi. Hakuchukua muda mrefu, akatuelekeza sisi mkoa kwa kushirikiana na idara ya maafa, ofisi ya kwake ya Waziri Mkuu na idara zingine hizi ambazo ziko hapa, tufanye mafunzo kwa wavuvi wote mkoa mzima. Kazi hiyo imeanza tarehe 27 mwezi wa 11. Kuanzia tarehe 27 mwezi wa 11 mpaka leo tarehe 4 mwezi wa 12 tunakwenda kufunga haya mafunzo kwenye mkoa wetu wa Kagera.
Tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kama wilaya Muleba, lakini kama mkoa wa Kagera kwa ujumla wake, kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, lakini pia kwa kuona umuhimu wa zoezi hili ambalo linaendelea kwa sasa. Nadhani wote ni mashahidi, mnajua kilichotokea na nini kimepelekea mafunzo haya yafanyike kwa uharaka zaidi, si ndio? Kwa na pia nitumie fursa hii kushukuru uongozi wote wa mkoa pia kwa juhudi zote ambazo zimefanyika, lakini kuwashukuru sana nyie wavuvi. Nadhani mmepata umaarufu mkubwa sana katika Tanzania, lakini na dunia nzima kwa ujumla wake. Uongo kweli? Maana huko kwenye television za kitaifa, tukiacha za ndani za huku kwetu Tanzania, wameonekana wavuvi, si ndio? Wavuvi wa mkoa wa Kagera na imani labda na wa Muleba hapo pia walikuwepo kwa namna moja au nyingine, si ndio? Watu washukuruni sana nyie.
Na tuwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mliifanya wakati wa ajali ya hiyo ndege, lakini pia ambayo mnaendelea kuifanya. Kwa ndio maana serikali ikaona kuna umuhimu wa kuja na kutoa mafunzo kwa wavuvi ambao ndio kazi ambayo inaendelea sasa. Itakuwa ni jambo ambalo sio zuri mkabidhiwe vifaa hapa leo alafu baadaye tusikie kuna watu wako nje wameenda na kuanza kuviuza. Kwa hiyo jambo hilo litakuwa ni baya na tutafuatilia, na ikitokea ikagundulika umefanya hivyo, hatua stahiki zitachukuliwa kwa yeyote ambaye ataenda kinyume na maelekezo ambayo mtakuwa mmepewa.